Kama wewe ni mzazi, mlezi na hata ndugu wa majirani, hakikisha unamwonya mwanao kutokumwamini mtu yoyote mtaani huko kiasi cha kukubali kwenda nyumbani kwa mtu huyo. Inawezekana pengine labda yakampata kumpata, pengine ikawa ni mwisho wa maisha yake au kupatwa na chochote kile ambacho kinaweza kumtesa katika maisha yake yote. Katika taifa la Kenya, mwendesha bodaboda ameripotiwa kumuua kikatili mwanafunzi wa kike wa kidato cha tatu katika shule ya sekondari ya Thaara iliyopo katika eneo la bunge la Maragua katika kaunti ya Murang'a mnamo siku ya Jumatatu ya Disemba 20 mwaka huu 2021. Mwendesha bodaboda huyo anaegesha pikipiki yake na kutoa huduma katika eneo la Karaha anasemekana kumrubuni msichana huyo kuwaende naye nyumbani kwake akampatie zawadi ya Krismasi, zawadi ambayo imetajwa kuwa ilikuwa ni nguo. Inadaiwa msichana huyo ambaye hakutajwa jina lake alikubali na kwenda nyumbani kwa kijana huyo, ambapo muda kidogo kukatoka taarifa za kuonekana kwa mwili wa msichana huyo ukiwa na majeraha mabaya. Tayari polisi wanamshikilia kijana huyo na huku wakiendelea na uchunguzi zaidi juu ya chanzo cha mauaji hayo ambayo haikuwa imefahamika hasa ni nini kilimfanya mwendesha bodaboda huyo akamuondosha uhai mwanafunzi huyo. Mwili wa msichana huyo umepelekwa katika hifadhi ya maiti ya hospitali ya Murang'a wakati taratibu nyingine kwa ajili ya mazishi zikiendelea. Ni moja kati ya habari ambazo zimezua gumzo kidogo hivi, hasa kutokana na mazingira yake, namna ambavyo imetokea na vile ambavyo mwanafunzi huyo ameuawa na kijana huyo. Baadhi wakihisi tu labda pengine inaweza kuwa walikuwa katika uhusiano wa kimapenzi, wengine wanahisi tu labda pengine itakuwa ni katika kulipa kisasi. Hakuna yeyote ambaye anajua ni kitu gani ambacho kilikuwa kikiendelea kwa nyuma, na kila mmoja akiendelea kuzungumza la kwake, katika wakati ambao watu wakiendelea kutega masikio yao na macho yao kutaka kujua hasa chanzo cha tukio hili ama ni kitu gani ambacho kipo nyuma ya tukio hili.